Wana vitu vya maana kuliko walio mijini. Kanisa, mwambie jirani yako, kanisa lazima lisababishe uwe na vitu vya maana kuliko wa maana, kuliko matajiri, kuliko wasomi. Na wasomi na matajiri waanze kutafuta kuwa rafiki na wewe.
Kuwa rafiki na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi huyu unayeniona hapa nina marafiki wa hapa na pale, hata wengine wako serikalini na marafiki hata mawaziri ambao siku tunaonana nilisema hivi, kwa nini wewe unapenda kuwa karibu na mimi? Yeye ndugu yangu akasema ni moja ya mawaziri ambao walikuwepo kipindi cha Magufuli na hata wakati huu wa sasa bado ni waziri. Akasema mimi sijaanza kukupenda leo, sijaanza kuwa karibu na wewe leo, pengine leo tu ndo tunaonana, lakini nimependa sana maisha yako, nimependa sana hali yako, nimekufuatilia sana na nimeona walau kuwa karibu na wewe ni kuwa karibu na maarifa na msaada, ni kuwa karibu na mazingira yanayoweza kanifanya kazi zangu ziende sawa sawa.
Amen.
Nikwambie tu, sikujiweka karibu sana na wale watu kwa sababu najua wanasiasa ukiwa karibu nao wanakuleta karibu ili uwasaidie kwenye makusudi yao ambayo mengi baadaye yanakuwa sio mazuri.
Sana.
Na mimi ni mwanadamu ambaye siishi kwa mkate tu. Mimi huwa siishi kwa sababu utanipa fedha. Ni kweli aliniahidi kwamba kila mkutano nitakaokuwa naenda kufanya, kwa vyovyote vile niwe ninamwambia atakuwa akitoa kiasi fulani cha fedha. Na wakati fulani nilipopita Dodoma nilipigwa na 500,000. Kwa hiyo si haba sana. Hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba kama nitataka wakati mwingine wowote, basi pana mzigo wa kueleweka nitakuwa naupitia. Lakini nakwambia tu kwamba mpaka sasa baada ya ile 500,000 sijawahi kupitia tena kumwambia naomba unipe chochote. Naenda kwenye mkutano kwa sababu nilijua mwisho wa siku hakunaga cha bure duniani.
Hamna baba.
Chochote unachoweza ukachukua, kuna mahali utakuja kukilipia, na kwa bahati mbaya unaweza ukaja ukalipia moyo wako na wokovu wako ukavipoteza kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa ukipewa. Haleluya. Lakini bado ni rafiki yangu na bado ninatafuta njia ya kuweza kumfanya siku moja tuje tuwe pamoja katika mahubiri haya. Mimi nikwambie, mpaka Magufuli anakufa alifahamu nina ajenda ya kumfanya Magufuli kuwa kikosi kazi cha Injili.
Kweli.
Na hata ukiingia kwenye mitandao nilihubiri klipu ambazo zipo mpaka leo. Kuna klipu moja nasema Magufuli, kwa nini usikubali kuwa Daudi wa sasa? Katika ile klipu nilisema natarajia siku moja Magufuli utavaa magwanda haya tunayovaa, kwa sababu naiona roho ya ukombozi sio tu wa Tanzania bali hata ukombozi wa roho za wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaongea nini hapa? Hapa ninaongea kwamba kanisa ndilo linaloweza kufanya ukawa na akili kuliko walio na akili. Kazi ya kanisa ni kukujulisha namna rahisi ya kuishi kuliko namna nyingine yoyote. Ni kukuonyesha mifano na maelekezo yaliyosemwa kwenye Biblia ambayo kwanza hapa nataka nikusomee maandiko ambayo yalitoa kama ushauri, ambao hata wewe hapa tukikusomea unasema kwamba haya si ni maandiko tu wanasomaga hata makanisani. Ngoja nikwambie, yanaposomwa na mtu wa Mungu, yanaposomwa na mtu aliyesaidika kweli kweli, sio maandiko yanayosomwa tu kanisani. Hayo ni maandiko ambayo nyuma yake yana pumzi ya Mungu. Ni maandiko ambayo yana uwezo wa kufanya kama yanavyoelezwa na kama yanavyosomwa. Hapa tunayasoma maandiko haya, lakini nyuma yake maandiko haya yalishawahi kufanya vitu hivi ambavyo nitataka uvijue. Kazi ya kanisa ni kukuonyesha mfumo na utaratibu utakaokufanya usijute milele. Najua waliotangulia hapa kuhubiri wamezungumza kidogo kuhusiana na maombi mengi na kazi, na hicho ndicho ambacho kikosi kazi tunakifanya. Hata mlioko Mitundu, alimadamu tu moyo wako utahiari kusali kanisa hili, utahiari, utapenda na utaona kabisa kwa kusali kanisa hili Kutakuwa na uwezekano wa kufikia hatima kubwa. Tunakwambia moja ya vitu vya kwanza kabisa ambavyo utazingatia, sisi haturuhusu kwenda kwenye kuongea kwa jirani au jirani kuja kuongea kwako. Ni kwamba muda wote ni kazi, ibada, maombi. Kazi, ibada, maombi.
Maombi.
Haturuhusu kuangalia TV mchana wala usiku. Ni muda wote ni kazi, ibada, maombi, mpaka inafika mahala hata tukimwona mtu ana TV tunajua umeokoka juzi juzi tu. Tunajua umeokoka juzi juzi tu, utakuja kuiacha kwa sababu sio hatuna TV, hatuangalii TV kwa sababu hatuna. Mimi unayeniona hapa niliwahi kwenda China, nilinunua TV likubwa hilo likubwa ambalo ukiangalia ile picha unamwangalia mtu utafikiri amesimama.
Kwa kweli.
Mwisho wa siku ile TV likawa linaoza tu humo ndani, na baadaye tukalichukua tukaliweka kanisani. Hivi tukishuti hapa kanisani wanatuona moja kwa moja, ingawa wao ndio sasa hivi wako hewani wanaonekana kote duniani. Kwa tumewaacha kwamba sisi hata tufanye ibada ya pekee yetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi haturuhusu eti umeweka CD ya Rose Muhando, si ya Pepe Kalle, si ya Christina Shusho, si umeweka filamu unaangalia jioni. Tukikukuta tunakwambia chagua moja, kusali kikosi kazi ama katafute dini nyingine. Sisi tunachotaka muda wa kazi, fanya kazi. Baada ya kazi kila saa 10 nenda kaombe.
Amen.
Kila saa 10 nenda kaombe. Muda wa kazi fanya kazi. Kama umeshindwa saa 10 kwenda kuomba, basi saa 1 jioni unakwenda kuomba baada ya kazi. Na maombi kama alivyosema mhubiri wa kwanza, hatuombi kwamba ninaseta na kuvunja. Unachovunja ni kwa sababu akili yako imekwama.
Baba.
Akili yako ikiamka ukafanya kazi sawa sawa, hakuna utakachoseta, hakuna utakachovunja. Wewe utaomba tu kwamba Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba uniongoze, Mungu naomba unishike, Mungu naomba uniongoze, na ataziongoza njia zako, ataongoza mambo yako.
Amen.
Kwa sababu ngoja nikwambie, moja ya kitu ambacho kitafanya ufurahie kuishi duniani na kusali ni mambo yako kunyoka na mwili wako kuwa na afya.
Amina. Sana baba, sana.
Cha kwanza ni mwili kuwa na afya, kisha kuwa na uzima wa uhakika. Na uzima tunaohubiri hapa ni uzima ambao kidonge utakisahau. Kidonge utakisahau. Muda hautoshi, lakini nitakusomea hapa maandiko machache. Yesu huyu tunayemhubiri, mimi hapa na miaka 12 sijawahi kunywa kidonge, sijawahi kulazwa. Miaka 12. Baadhi ya watu, mhubiri alikuwa anasema tuna miaka 8. Alikuwa anasema tuna miaka 8 hatujazika mtu. Hapana, tuna miaka 11 sasa. Ni miaka 11 kufikia 12 utakuwa ni mwaka wa 11 hatujawahi kuzika mtu tangu tuanze kanisa.
Amen.
Ni miaka 5 kweli kweli hatujawahi kulaza mtu, si kulaza mtu. Sio kwamba kulaza ni dhambi, sio kwamba kufa ni dhambi. Lakini huwa tunasema kama utalikaribia kanisa sawa sawa, utafanya ibada sawa sawa, basi vidonge utavisahau. Tunao manesi pamoja na kutoa dawa, lakini utakuta yeye mwenyewe hanywi dawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moja nikwambie, katika moja ya vitu vinavyowazeesha haraka ni pamoja na dawa za hospitalini. Kwa sababu ni chungu, we kila mara unakunywa unaharibu sura namna hii, unakunywa unaharibu sura namna hii. Ndio maana nafika mahali unaanza kuonekana kama mzee na kumbe bado mtoto mdogo tu. Kwa sababu unakunywa vichungu vingi, ndoa yenyewe chungu, ujana wenyewe mchungu, dawa zenyewe chungu.
Chungu.
Ndio maana inafika mahala miili yenu inazeeka bila utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko Yesu ambaye akikaa ndani yako hakuna kichungu kitakachoingia ndani yako kwa namna rahisi.
Amen.
Wewe utakula vyakula vitamu vitamu tu na tujuisi tutamu tutamu tu, utajikuta afya inazidi tu kuendelea, kwa sababu afya ya kweli haitokani na vitu vichungu. Unajua unakuja kunywa vitu vichungu kwa sababu vinakuambia wewe umeshindikana, hutaki kufuata utaratibu. Amen. Narudia tena hii lugha, mnakunywaga vitu vichungu, dawa chungu, kwa sababu zinawaambia hutaki kufuata utaratibu. Hata ukienda hospitali, ndio maana unakutaka manesi ni wakali sana. Ukiumwa au ukipata tatizo fulani wanakukaripia kwa vingi. Wanasema kwa nini ulizembea hiki? Kwa nini ulizembea hiki? Kwa nini ulizembea hiki? Ni ishara ya kwamba tunakunywa vichungu kwa sababu hatutaki kufuata utaratibu. Tunakunywa vichungu kwa sababu hatutaki kufuata utaratibu ambao Mungu aliuweka wenyewe, sio mchungu. Ndugu, ibada sio chungu, maneno ya Mungu sio machungu.
Ni kwa sababu tu shetani kawekeza nguvu kubwa, ndio tukikaa muda huu unasema mbona wanachelewa kutoka, mbona wanahubiri tu kahubiri wa kwanza wa pili, mbona wanaimba kwa muda mrefu. Ni kwa sababu shetani kawekeza kichwani mwako, kawekeza vitu vingi.
Kweli baba, kweli kweli.
Ndio maana unaona kukaa kanisani ni kama tunachelewa, lakini nakuhakikishia mahali pa kukaa masaa mengi ni kanisani.
Amina.
Mahali pa kukaa masaa mengi ni kanisani. Mahali pa kukaa muda mwingi ni mahali pa maombi. Unamwomba tu kwamba Mungu nisaidie. Na niwaambie maneno haya, hatuombi kwa sababu yananoga. Mwambie jirani yako, hatuombi kwa sababu yananoga. Tunaomba kwa sababu vitanoga. Sikiliza, saa ya kuomba huwa hayanogi. Huwa vifurahisho. Sije ukaanza kuja kanisani hapo siku ya kwanza tu unaanza kuomba, unakuta hey, ndio vinini hivi? Mbona hakuna kinachoeleweka? Saa ya kuomba huwa mambo hayanogi. Kuomba mambo, tunaendelea kuomba kwa sababu saa tukiomba kwa changamoto, tukiendelea kuishi tunaona akili nyepesi. Tunaendelea kuishi tunaona kiugonjwa ambacho kilikuwa kinaonekana hakiwezi kutoka, kimetoka kwa namna ambayo hatukutegemea. Unasema kwa haya haya tu kidogo, mbona haikuwa rahisi kule nyuma? Mbona kule nyuma mambo hayakuwa rahisi hivi? Bila shaka maombi yale yale tuliokuwa tunaomba mle kanisani huenda ndio yaliyosababisha haya. Basi na kesho nitaenda tena, na kesho kutwa nitaenda tena. Tunaomba kwa sababu wale wengine unakuta mambo ambayo ulikuwa unahisi utawezaje kuyafanya, baada ya maombi unaona yanawezekana. Unakuta kuna mahali ulikuwa unapita unaogopa, sasa unapita unaogopwa. Amen. Katika moja ya vitu vitakavyokufanya uogopwe, hata kama una mume atakuogopa, maombi. Hata kama ni viongozi wa serikali, kitakachokufanya uogope, maombi. Hata kama ni maaskari, kitakachokufanya wakuogope, maombi. Ngoja nikwambie, mimi huyu Mbarikiwa unayemwona hapa, nimeshakwambia mimi kama ni shule nilishia la 4, la 7 nilifika saini tu. Lakini shule kabisa nilishia la 4. Masomo ya uchungaji sijasoma. Lakini kwa sehemu kubwa hata siku moja tuongozane, tukikutana na maaskari huwezi kuona mimi natetemeka. Ila utaona maaskari wanatetemeka. Amen. Amen. Mimi tukutane na mtu yoyote mnayemjua ni mchawi hapa namba 4. Yeye atapisha njia, mimi siwezi kupisha njia.
Eh, kabisa.
Utaanza kuona kila tunapoonana anaangalia chini na kutembea pembeni, utafikiri hanioni. Hii sio kwa sababu sio nina mzizi mimi nimeenda Sumbawanga, hapana. Kuna Yesu aliye juu ya Sumbawanga, na kwa njia ya maombi sawasawa hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Katika mmoja ya vitu ambavyo hata nyie akina Ibrahimu hapa, himizeni bila kuchoka. Himizeni watu waombe kila siku. Waombe kila siku. Waombe kila siku. Mtu asiseme kwamba tutasalije kila siku. Ndugu, kabla ya kuanza kusali kila siku, huko nyuma tulikuwa tunaenda kwenye vikundi, tulikuwa tunaenda kwenye mpira, tulikuwa tunaenda kwenye maeneo ya filamu ya mikanda, tulikuwa nakaa pale. Kwa vyovyote sisi hatuombi kwa muda wa kazi, tunaomba ule muda uliokuwa unaenda kwenye umbea, ule muda uliokuwa unaenda kuangalia mpira. Ndio tunasema usiangalie hivyo, haviongezi chochote. Usiangalie filamu, kwa sababu kazi ya filamu ni kuamsha tamaa ya zinaa kwenye moyo. Kazi ya filamu kama umeolewa ni kuonyesha mke wako hafai, mume wako hafai, ila yule unayemuona Maimata kwenye TV ndo anafaa. Yule unayemuona wanaita nani watu wa kwenye filamu mule, waigizaji wa Tanzania wa Bongo Movie.
Labda moja tu.
Auntie Ezekiel, Auntie Ezekiel, akina Wopa, akina nani, akina Wema Sepetu. Mara nyingi kwa wanaume wote wanaoangalia filamu ni anaangalia makalio ya Wema, anaanza kuona mimi mke wangu niliyeoa hafai. Anaangalia miguu ya wanawake, anaona mimi mke wangu hafai. Yaani kazi ya filamu ni kukufanya uone mke uliye naye hafai, ni kukuonyesha mume uliye naye hafai, ni kukuonyesha kama hujaoa hujaolewa basi wewe umepungukiwa sana, wewe unachelewa sana, wewe una misi vitu vingi, umekosa vingi. Lakini wakati ambapo wale vijana ni vijana, moja ya vijana wanaolia na kuhangaika sana, yale maisha wanayoigiza ndio uhalisia wao.
Ndio maana ulikuwa unaona akina Kanumba wanaigiza kufa kufa na wakaja kufa kwa staili zile zile. Ni kwa sababu yale maisha wanayoigiza. Ndio maana ukitaka ujue wale watoto maisha wanayoigiza ndio wenyewe. Hakuna ndoa inayodumu ya wale waigizaji. Hakuna ndoa inayofanyaje? Hakuna ndoa inayodumu ya wale waigizaji ama waimbaji. Ni kwa sababu yale wanayoigiza ni uhalisia wa maisha yao, na kile wanachoigiza ndicho wanachotaka na wewe kikupate. Kama wanaolewa na kuachika, kama wanatafuta mchumba kwa gharama yoyote, manake wanataka na wewe uhangaike. Lakini nataka nikwambie, kwa ibada hizi ambazo tunazifanya, wewe kuolewa sio jambo la kubahatisha, wewe kuoa sio jambo la kubahatisha, wewe kufanikiwa sio jambo la kubahatisha.
Amen.
Nataka nikwambie kuna maandiko ambayo yanasema msiende katika shauri la wasio haki. Hebu nianze na andiko hilo. Usiende katika shauri la wasio haki. Usiende, yani wewe watu wa kukushauri wasiwe ni wakina Kanumba, akina Lei, akina Diamond. Sui unasikiza nyimbo za kina Diamond na refresh akili. Nataka nipata akili, nasikiliza nyinyi, naangalia filamu ili nijue maisha watu wengine wanavyoishi. Usiende katika shauri la wasio haki.
Amen.
Wala usikae kwenye vijiwe vya wambea eti amekuja mtu kuja kuongea muyajenga. Hakuna mwovu anayeweza kutoa ushauri wa kujenga. Sio kila kufanikiwa ni mafanikio. Sio kila kupata pesa ni mafanikio. Sehemu kubwa ya pesa zimegeuka kuwa upupu kwenye maisha ya watu. Nataka ufahamu, usimtamani mtu yoyote aliyefanikiwa kama tu ni mpagani, vile vitu ni upupu ndani yake.
Upupu sana.
Na ndio maana utawaona leo amefanikiwa, kesho kutwa ni masikini wa kutupwa. Kama sio masikini anakuja kufa kifo kibaya. Kwa sababu kustawi kwao wenye dhambi ndani yake kuna majuto. Ni Mungu pekee aliyesema ni wapavyo mimi havina majuto, iwe ni vingi au vichache. Ndio maana tulio katika Bwana, hata mlioko namba 4 hapa, msije mkadhani hii ni mitajiri sana, tuna pesa nyingi. Hapana, ni 3,000 ile ile unayopata, sisi haipitilizi hospitalini, inaenda kufanya vitu vya maana.
Ah.
Ni 5,000 ile ile unayopata.
Amen.
Ndio maana hawa kina Baraka amekuwa nesi wa siku nyingi, siku nyingi yuko hapa kwenu Makale, lakini pengine hamkuwahi kuona akifanya maendeleo anayofanya sasa hivi hapa. Sio kwamba sasa hivi kakopeshwa hela, sijui na mchungaji Mbarikiwa, sijui kapewa msaada. Hapana, ni kwamba sisi kidogo tunachokuwa nacho kina uwezo wa kufanya makubwa, lakini maisha nje ya Kristo, vikubwa unavyovipata havifanyi hata madogo. Ndio maana huyu kijana akajaribu kusema kwamba mimi nafyatulisha tofali napata hata milioni 1, lakini nyumba nimefunika turubai. Hiyo ni ishara ya kwamba kwa shetani hatujenge nyumba ya bati, hatujenge nyumba nzuri, bado unalogwa na kuminywa humo ndani mpaka mimi kuna minyumba mpaka hivi nimetamani nikasema Mungu awashike hivyo hivyo, ili poli ambalo mmehama wote mmesema wachawi hili.
Kwa kweli baba. Namba 3.
Namba 3, nafikiria siku moja nije kwenye uongozi wa serikali niliombe munipe lote, munipe lote ili nije nianzishe tu mradi wa watu kuishi, nianzishe mji wa Bwana. Unajua sisi watu wa Mungu kama maandiko yanavyosema kwamba mali watakazochuma waovu sisi tutakuja kuzila bila gharama.
Kwa kweli baba.
Hapa mnapoogopa wachawi hapa, mimi ndo nitakuja nijenge mji wa Bwana hapa na kufanya watu wengi walime na kustawi hapa hapa.
Hapo hapo.
Unajua kuna nyumba ambazo tunapangaga na kuzinunua, wanasema hizi nyumba ni za wachawi. Unaenda unamkadiria nyumba ya milioni 20, unaambia nitakupa milioni 3. Hakuna mwingine wa kununua, unamjaza na maneno wachawi kweli hapa watakuloga upoteze na nyumba. Afadhali upate milioni 3 hii uondoke ukaponye maisha yako huko kuliko milioni 3 ukose na maisha yako ukose na watoto wako wakose. Wewe utakufa. Anasema kweli nitakufa, wachawi sana hapa, kweli nitakufa, wachawi sana. Mungu anasema umemkataa Mungu, ndio maana utakusanya vingi, lakini baadaye utakuja kuvipoteza kwa namna rahisi.
Kweli baba, kweli.
Na ni kweli ukigoma wanakuloga. Ndio maana hapa wanawasifia wanaowafahamu, wanasema mmeamua kusalenda kwanza kuishi maisha ya shida, kwa sababu ungeendelea wangekuroga na ungekufa. Kupona pona kwako umeishiwa na kabodaboda nikakulenga na manati, ndio wanasema sasa tumloga ende wapi? Kwa sababu nao wachawi wa mwetu wanaloga naye fanikiwa.
Ngoja niwaambie hata mnaohubiri hapa, sio maneno tu. Maneno ya watu wa kijijini ndani yana kitu. Wanaloga usiku, unakuta mtu hata kama alikuwa na pesa anaanza kuwaza kwenda hospitali, zinaenda kuishia hospitali, zinaenda kuishia kwa waganga. Hao wote mnaoona pesa nyingi zimeishia kwa waganga. Mimi sio wa hapa. Nyie mmesema hawa wanaishiwa kwa sababu ya maneno. Mimi ngoja nikwambie, yale maneno sio bure. Wanalogwa sana, pesa nyingi zinaishia kwa waganga. Pesa nyingi zinaishia mahospitalini.
Sema umejuaje?
Kwa hiyo sio maneno tu. Kijijini sio maneno tu, maneno yana kitu. Unapopita wanaangalia duka lako, limejaa, limejaa. Akina Bansomwile. Hey, kuna mzee nyumbani kule tulikuwa tunamuita Bansomwile. Tulikuwa tunaita Bansomwile.
Wamemchomoa.
Umeelewa? Bansomwile. Ilikuwa ukifuga nguruwe au umefuga ng'ombe, akipita tu penye ng'ombe wako anasema usuilile gwe, usuilile. Yani manake umelea, usuilile, usuilile nguruwe.
Bansemoile.
Akiondoka tu kesho nguruwe, hata kama ulijenga bando umepigilia mpaka juu hivi, anaruka. Akiruka utamkuta nguruwe yuko mtoni kula anakunya utumbo. Yule mzee alikuwa anaitwa Bansomwile. Sisi nguruwe alizaa, alipozaa kaanza kunya utumbo. Nguruwe mwingine akipita leo, hata kama nguruwe alikuwa anakuwa kila mwezi umeona anakuwa, akipita tu kwenye banda lako, kesho unakuta kanguruwe kanaanza kurudi nyuma. Avaika dumae pale pale, kanarudi nyuma, kanarudi kwa katoto. Yule mzee ilikuwa shughuli. Nguruwe mkubwa anarudi kwa katoto. Kamua maziwa apite, usuilile, usuili. Kesho maziwa machungu, utafikiri dawa. Hunywi maziwa. Ilibidi watu wote waanze kuhama ule mji kwa sababu ya mzee yule Bansomwile. Huwezi ukafuga. Mimi nilipookoka na nilikuwa natwanga maombi usipime. Mimi ndio maana nafundisha maombi mpaka leo hii.
Amina baba.
Nilikuwa natwanga maombi usipime kwa sababu najua maombi yalivyo yamenitoa wapi. Yaani mimi nilivyokoka, nyumba nilipokuwa naishi walipata shida. Na nyie mnaookoka sasa hivi nataka ujue, ukifika nyumbani tu kidogo piga maombi hata dakika 10. Unavyotoka piga maombi dakika 10. Unapofika kanisani piga maombi masaa mawili matatu. Unapofika nyumbani piga maombi dakika 10. Yule mzee mimi nilivyookoka tu mwaka 2000 nikachukua nguruwe. Nikasema mimi sitafugia nguruwe kumweka, kwa sababu watu ilibidi waanze kujenga nyumba. Anamjengelea nguruwe anakuwa ndani, yule mzee asimuone. Walianza kumjengelea nguruwe, mimi nikamfuga nikamweka barabarani, nikasema huyo mzee akitaka kuona mwambie aingie mpaka kwenye banda.
Amen, amen.
Mwambie aingie mpaka kwenye banda, mshike na nguruwe.
Kweli.
Mimi nilifuga nguruwe na nguruwe akakua na nguruwe nikauza. Alikuja siku moja akazunguka, nikasema wewe unajichosha tu, zunguka. Zunguka, usuilile. Nikasema nsuilile. Nimelisha. Nimelisha. Na huna cha kufanya, nimelisha. Kwa hiyo nataka niwaambie hao wengi hao wenye tumaduka hao na wanadanganya, sema hebu weka kamzizi yako, hamna kitu. Wanakwenda wenzao nenda kuchukua kamzizi kakubwa kuliko kamzizi yako. Huko mzizi wa kweli, kama kuna kijana mwenye kaduka hapo unanisikia, nataka nikwambie mwanangu, weka mzizi wa kweli ambao ni Yesu Kristo, umweke humo ndani kwenye kaduka kako Yesu Kristo. Hakuna mzee, hakuna mchawi atakayepita kushangaa haka kaduka, kamejaa kaduka kako, yaani wakisema kamejaa, itakuna madawa wewe, hakuna cha madawa wala nini. Wao hapo ndio wanataka kuchomeka chochote. Ujue wanataka kuchomeka chochote.
Aishamwaga dawa.
Hako kaduka wala kasi Akatafika kokote. Ukisema tudawa twa waganga hawa wahuni tu wa barabarani hao, akafiki kokote, kwa sababu wenzio wanakwenda kuchukua muzizi ambao ni zaidi ya hicho, bado watakuhangaisha tu.
Mzito kweli.
Mzizi wa kweli ni Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, mzizi wa kweli ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Zaburi moja. Zaburi moja mstari wa kwanza.
Zaburi sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza anasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Imeandikwaje? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala kusimama katika njia ya wakosaji.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Hebu kwanza niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki, asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Hebu rudia tena.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule shauri la wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
hakusimama katika njia ya wakosaji.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Sasa nataka nikwambie kazi ya Biblia ni kukufundisha njia ambayo haitakufanya ujute.
Ah, haleluya, haleluya, haleluya.
Hapa tunakusomea maandiko, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki. Unapoangalia filamu za kina Kanumba, za kina Lei, wale sio wenye haki wale. Ushauri wao utakupoteza.
Ah, ni umalaya ushauri wao.
Bwana Yesu asifiwe. Heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya shauri la wasio haki, wala kukaa barazani pa wenye mizaa. Ndio maana huwa tunasema nyumbani pako pasiwe kijiwe cha majirani kuja kuongea. Asiweko jirani wa kuja kuongea, wala wewe usiende kwa jirani kuongea. Ukimaliza kazi kanisani, wewe urafiki ni kanisa. Kabla hujaendelea, soma Zaburi 27. Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4. Nataka nikufundishe mbinu ambayo imetufanya tuwe na thamani. Mimi nikwambie thamani yangu na thamani yetu huwa haiangalii wangapi wanatusikiliza.
Kweli baba, kweli.
Hapana, tuna thamani hata tusiposikilizwa.
Amina sana.
Nachojua kwamba tutakapotoka hapa minong'ono itakuwepo hapa na pale kwamba lakini Yesu yule nahisi anaweza akanisaidia. Nikiokoka kama wale, najua naweza nikasaidika. Najua haya ndio maneno yatabaki kwenye mioyo ya wengi na kwenye vinywa vya wengi. Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27.
Zaburi 27 na ule mstari wa 4 anasema kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Imeandikwaje? Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Naam.
Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake.
Ndio. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya nini?
Ya mabaya.
Siku ya mabaya. Kwa hiyo huyu Daudi ni mfalme, sio kama wewe mwenzangu na mimi, na mambo unayokwenda unayoishi nayo ni ya kubumba bumba, ni ya kuganga ganga tu. Lakini huyu tajiri ni mfalme, lakini anasema neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zangu zote za maisha yangu, nitafakari humo hemani mwake, kwa sababu atanisitiri siku ya mabaya
Amen.
na sitara ya hema yake. Haleluya, haleluya. Kwingine kote hakuna mahali ambapo mabaya yakikupiga yatakukosa. Kwa marafiki vichomi vikikupiga vitakupata.
Sana baba.
Kwa marafiki vidonda vya tumbo vikikupiga vitakupata. Kwa marafiki kichwa kikikupiga kitakupata.
Sana. Sana.
Lakini hemani mwa Bwana kama utakuwemo kila siku, utakuwa unasikia tu kwamba kuna vichomi vinachoma watu barabarani. Utakuwa unasikia tu kwamba kuna vichwa vinauma watu barabarani. Ngoja niwaambie, moja ya kitu kinachosababisha mseme maneno ya Mungu ni uongo ni kwa sababu ya kutokufuata kanuni. Biblia inasema kushinda nyumbani mwa Bwana siku zote, haijasema siku moja au mbili au siku baadhi, siku zote.
Sio Jumapili tu. Katika vitu ambavyo nataka ufahamu, ukivikariri na ukaviweza, ukaweza kuwemo nyumbani mwa Bwana siku zote, kila baada ya kazi, na kuhakikishia vichomi vyovyote ambavyo inaonekana ni kawaida kwako itakuwa historia.
Ndio. Kabisa.
Mafua ambayo inaonekana ni kawaida kwako itakuwa historia. Zitakuja dalili kwenye mwili wako, unaona tu kabisa kwa dalili hizi mafua yameshakuja, lakini baada ya muda mchache hautaona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Baada mchache hautaona vimeelekea wapi, kwa sababu nyumba ya Baba ni sitara. Amen. Nyumba ya Baba, maombi kanisani, maombi, maombi. Mwambie jirani yako, hata yawe magumu, hata yasinoge, yatakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kanisa ni mahali pa kukupa ushauri ambao utafanya maisha yako yawe rahisi kuliko ushauri uliowahi kupewa na mtu yoyote. Hebu rudi Zaburi ile moja pale. Ushauri tuliopata kanisani umetufanya tuendeshe maisha kwa namna ambayo tuwe na pesa nyingi, tuwe na pesa chache, bado tunaonekana wa thamani na wa maana kuliko wenye pesa nyingi. Ninachojua kwa jina la Mbarikiwa lilivyo, hata kutembelea kagari kanoa kama haka sio saizi yake, lakini sio kana kwamba ndio napiga kelele, jamani, mimi naomba sasa, mimi hata nikipata hela za kutosha kununua gari la thamani, bado utakuta najenga nyumba ambayo itawahifadhi watu wengi zaidi, kwa sababu fahari yangu mimi sio kagari haka, wala sio gari la pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nisiwe na gari la pesa nyingi, bado nikiwa na Yesu wenye magari wataniheshimu. Bali bado nikifanya ibada wenye magari wataniheshimu. Ninachotaka maisha unayoishi inayoonekana kuaibika, kudharaulika, kuumia, kuchanganyikiwa ni kawaida. Uweze kujua kama utaifuata hii Biblia sawa sawa, kwa sura tunayoifuata na kwa namna tunayoifuata, utakuwa na uhakika kabisa kwamba maisha ya kutaabika na kuhangaika haitakuwa kawaida kwako. Haitakuwa kawaida kwako. Hebu soma hiyo Zaburi. Zaburi mstari wa ngapi sasa? Mstari wa pili.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Naam. Naam.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao wa matunda yake kwa majira, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Naam. Uzao. Naam. Na kila atakalolitenda litafanyaje? Katika vitu ambavyo nitataka ufahamu, ukitafakari imani mwa Bwana, ukaomba kila siku, moja ya jambo utakalokutana nalo, kila utakalotenda litafanikiwa. Amen. Sasa hivi mengi unayotenda hayafanikiwi, lakini ukitafakari imani mwa Bwana, ukaomba muda wa kutosha, kila utakalotenda litafanyaje? Kila utakalotenda litafanyaje? Labda usome Yoshua 1 mstari wa 7, anzia mstari wa 6. Yoshua 1 mstari wa 6.
Yoshua 1 mstari wa 6.
Naam.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha
Naam. Watu wangu.
watu hawa wa nchi hii niliowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Naam. Naam.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
Naam. Naam.
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Naam. Naam.
Usiache kwenda mkono wa kuume wala au wa kushoto.
Naam.
Upate kufanikiwa sana kila uendako.
Upate kufanikiwa sana kila,
Niendako.
yaani usiangalie kushoto wala kulia, wewe angalia yale tu aliyokuagiza mtumishi wangu Musa. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie walioagiza Wapentekosti, angalia aliyokuagiza mtumishi wangu Musa. Unajua maagizo ya Wapentekosti yamesababisha tuwe na hasara sana. Mimi ngoja niwaambie, watu wa Mungu hawakuwa wanaishi kwa shida kama Wapentekosti wanavyoishi sasa hivi. Hii ni kwa sababu wahubiri hawaagizi maelekezo aliyoagiza Mungu kwenye Biblia. Wahubiri wanaagiza ya kwao. Ndio maana watu wengi wanaosali Pentekosti wana maisha ya shida. Ngoja nikwambie, ulichoambiwa sio neno la Mungu. Haleluya.
Sio baba, sio.
Ulichoambiwa kilichokuacha mpaka hela ya kunyolea ndevu huna, sio neno la Mungu.
Kwa kweli.
Ulichoambiwa kilichokufanya ubaki na madeni kila kona, sio neno la Mungu. Walichokwambia lazima ukitii, hiki ukifuata utafanikiwa, sio neno la Mungu. Maneno ya Mungu ukiyafuata sawasawa, kila utakakokwenda utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi Mitundu utafanikiwa. Ukiishi namba 4 utafanikiwa.
Amen, amen.
Ukiishi Manyoni utafanikiwa. Ukiishi Dar es Salaam utafanikiwa. Popote utakapowepo utafanikiwa. Amen. Mimi ndio maana naweza nikwambia hivi, hata kwa mlioko hapa, usiwaze kuhama kabla hujafanikiwa. Mwambie jirani yako, usiwaze kuhama kabla hujafanikiwa. Usiwaze kuhama, kwa sababu ili waonyeshe watu kwamba kila niendako nitafanikiwa, lazima ufanikiwe pale ulipo.
Ah.
Na ufahamu kama Mungu amekukuta hapa Mitundu, amekukuta hapa namba 4, amekukuta hapa, ujue kwanza kufanikishie hapa hapa, ili na walioko hapa uweze kujua wote walioko katika Bwana hawataaibika na watafanikiwa. Mimi nishakataa. Kuna watu wengi ambao walianza kuja pale kanisani sema tumekuja Mbeya tumeona ndio tutaka kufanikiwa kirahisi. Nikasema hapana. Hapana, Mungu naye mhubiri mimi sio wote muame mliko muje Mbeya.
Ah ah.
Lazima kuanzia ulipo ufanikiwe, ndipo uje na Mbeya ukiwa umefanikiwa, napo Mbeya utafanikiwa. Ukihama Mbeya ukaenda Singida utafanikiwa. Mimi nikwambie, nishawaambia watoto wangu wote akina Baraka, nikasema ni maadamu mahali pana watu wanaishi, ujue mlokole unatakiwa uishi vizuri kuliko wanaokuzunguka.
Amina. Nikukangize tu.
Nikaambia hawa zitazame kama fursa hawa. Hao wote wanakula hawa. Hao wote wanavaa hawa. Wewe tafuta namna kila nguo wanazovaa wavalishe wewe. Kila chakula watakachokula walishe wewe. Kajumue mitundu waletee hapa. Punguza bei kuliko ya mitundu penyewe. Watanunua tu.
Kweli.
Alafu cha mtumishi wa Mungu hicho chakula na vidonda vya tumbo kitaenda kuwaponya. Wataanza kusifiana na kupongezana kwamba ukinunua nguo ya mtu yule hata wachawi hawaamini. Kwa hiyo unakuta wanakuungisha nguo, pesa unapata na wenyewe wanakupongeza. Kwa sababu mimi nilikuwa chinga. Mimi nilikuwa chinga nikiwa Tukuyu kule. Nguo nilizouza nimeacha uchinga mwaka 2007. Nguo nilizouza mpaka leo watu wanavaa, wanasema nguo zako wewe hazipauki.
Ah.
Hata nguo ipaukeje bado haioni kwamba imepauka. Wanasema wewe mablanketi yako hayatoboki.
Tulimuona yule. Tulimuona yule wa blanketi.
Wanasema wewe, yani wewe nguo zako tukivaa tunakuwa na amani, sio kama nguo zingine. Ni nini? Ni nguo za mtu wa Mungu. Wananisifia, lakini mimi nilijenga nyumba Dar es Salaam kwa sababu ya wao kunipa pesa. Mimi nilikuwa naziona kuwa ni pesa. Kwa hiyo hapa Mitundu hao wote hizi nyumba zote hizi hao wanakula hawa. Katafute namna yoyote, viazi agiza mahali vilete hapa, pika chips wale. Wauzie viazi vibichi, chips zitakuchelewesha, uza vibichi uwahi baadaye. Uza viazi, uza viatu, uza sendo, uza chakula, uza chochote utakachokiweza. Sisi kuwa na hela lazima. Kwa sababu gani? Maandiko yamesema kila uendako utafanyaje?
Utafanikiwa.
Utafanikiwa. Kwa kweli hakunaga mafanikio ambayo unaweza usihusishe na pesa.
Yaani usiwahusishe na wewe kuwa na chakula cha kueleweka nyumbani. Huo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kanisa ni kukusaidia maelekezo yatakayokufanya ustawi.
Ah, haleluya, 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 haleluya.
Na ndio maana tumekaa hapa na kuelekeza maelekezo haya. Unielewe usinielewe, nataka akilini mwako, najua akilini mwako kuna kitu kitakuwa kinaingia ya kwamba inawezekana kabisa.
Amina baba.
Watu wote waliokaa jirani na kanisa kweli kweli walistawi, walipendeza, walifanikiwa. Soma Danieli 1. Soma Danieli 1. Sura 12.
Danieli sura ya kwanza mstari wa 12 anasema kwamba tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10, na utupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri utakavyoona.
Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Basi akawasikiliza kwa jambo hilo, akawajaribu kwa siku 10.
Ndio.
Hata mwisho zile siku 10, nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Ishia hapo kwanza. Bwana Yesu sana. Hapa kuna ofa imetolewa. Jamani, tunatakiwa muishi kwa mfalme sasa, mwanze kula chakula kizuri ili muwe wazuri. Hawa watu wakasema, sisi hatui wazuri kwa chakula kizuri. Sisi tunakuwa wazuri kwa sababu ya ibada. Amen. Tunakuwa wazuri kwa sababu ya nini?
Ibada.
Tunanawiri kwa sababu ya nini?
Ibada. Kabisa.
Ngoja nikwambie, hakuna mtu anayeweza akaonekana vizuri akawa na akili nyingi kama mtu wa ibada. Mimi ndio maana nikwambia, mimi ni darasa la 7 la kukimbia kimbia aliyefeli, ila naandika vitabu. Mtu yoyote wa degree yoyote akisoma anashangazwa na akili inayoandika.
Ah.
Vitu tunavyovijenga na kuviweka kwenye mazingira tunayoishi. Tumejenga kakanisa staili tuliojenga pale Mbeya, kila mtu anashangaa.
Kweli.
Na ndio maana hata hapa namba 4 tumeona vizuri sana hawa vijana walichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona vizuri sana walichokifanya. Wamejenga kakanisa kadogo lakini bora. Bora. Nina hakika hata wengi walioko hapa wakiangalia kale kakanisa wanajiuliza mara tatu tatu, hivi wanamfadhili wapi? Ngoja niwaambie, hatujawachangia hata 100. Hatujawachangia hata 100, ila sisi tunasali ili tuwe na akili. Tunasali ili tuwe na nini? Hata ukija kanisani, lile eneo la kanisa ni hatua 20 kwa 30 pale Mbeya mjini, lakini limetoa majengo makubwa na vyumba vingi, vyumba karibu 6 na ghorofa juu. Mpaka mtu yoyote aliyekuwa na kifahamu kile kiwanja anasema kiwanja ni hiki hiki kimetoa nyumba zote hizi au mmeongeza? Kwa sababu kile kiwanja kina miguu 20 kwa 30. Pana vyumba 6, pana kanisa kubwa, pana eneo kubwa la uwanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuishi kwa wingi wa pesa. Ibada inakufanya uwe na akili kuliko yoyote mwenye akili. Pala akija mtu tajiri yoyote akija kuona ile eneo anasema akili hii sijajua mmetumia mamilioni mangapi. Nyie ni hela mnatoa wapi? Kumbe ni akili. Unajua ukiwa na akili unaweza ukatumia pesa kidogo ukafanya makubwa. Na akili ya ibada ni zaidi ya akili. Watu tangu wakati wa Musa mpaka nyakati zetu na nyakati za Yesu walishangazwa kwamba Kwa sababu Yesu kuna siku moja akaenda kwenye harusi ya Kana, akakuta wamepika divai. Ile divai ikaisha, baadaye akasema ngoja niwape divai mimi. Akawaambia wekeni maji kwenye vyungu humo kwenye mabarasi. Wakaweka maji, baadaye akasema kunyweni divai. Akasema, wewe mbona umeleta divai tamu mwishoni kuliko wakati wenzako wanaletaga mwanzoni? Mbona umeleta tamu mwishoni? Sema hii imetokana na mtu mwenye akili kuliko akili. Imetokana na mtu mwenye uwezo kuliko uwezo. Hatui wazuri kwa sababu ya vyakula. Hatui wazuri kwa sababu ya nywele za bandia. Ndio maana unaona sisi Kikosi Kazi hatuweki nywele za bandia. Lakini wazuri, hii tumetaka watu wajue sisi tunakuwa wazuri kwa sababu ya Mungu tunayemwabudu na ibada tunazofanya. Na tunafanya makubwa sio kwa sababu ya elimu zetu. Tunafanya makubwa kwa sababu ya ibada tunazozifanya. Haleluya. Na mimi kitu ninachokitaka hapa, nataka baada ya ibada hizi na maombi utakayokuwa unafanya kila siku, uanze kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Hautaanza makubwa, utaanza kuona tu dalili za kwamba mbona ni kama yatawezekana. Yameanza haya kuwezekana, najua na yale makubwa mengine yatawezekana. Na yale yatawezekana, kwa sababu sisi kanisa letu hatutabiri wewe leo tu kufumba na kufumbua utakuwa milionea. Hatutakagi pesa za namna hiyo. Hatutakagi utajiri wa aina hiyo. Sisi tunataka utajiri unaokuja kwa mipango inayoeleweka. Hata majirani wanasema kwa kweli kwa hawa hatuna mashaka nao. Sisi hatuna miujiza kijinga kijinga namna hiyo, yani kufumba na kufumbua wewe ni milionea. Hapana. Hapana. Hapana, sisi hatuna Yesu wa aina hiyo. Sisi tuna Yesu anayetubariki kutoka imani hata imani, kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu hata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma hiyo Danieli. Lukia 17 sasa. Danieli 1:17. Kazi ya kanisa.
Mstari wa 17.
Ndio.
Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi wa elimu na hekima.
Ndio. Naam.
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Naam.
Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao. Na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli, Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya ufalme wake, ya waganga na wachawi na
No, ya waganga waliokuwa
waliokuwa katika ufalme wake.
Bwana Yesu asifiwe. Alipowauliza jambo lolote la ufahamu na maarifa, walionekana kuwa na ufahamu mara 10 ya waganga na wachawi na wenye digrii na maprofesa waliokuwa katika ufalme wake. Imani ikufanye kuwa na akili kuliko wasomi wa hapa namba 4. Hebu mwambie jirani yako, imani ikufanye kuwa na akili kuliko wasomi walioko hapa namba 4, walioko hapa Mitundu, walioko hapa Itigi, walioko hapa Manyoni, walioko hapa Singida. Kwa wenzangu na mimi mliokimbia shule, nikisema hapa Mitundu au hapa Itigi, si mkasema mbona hapa sio Mitundu, mbona hapa sio Mitundu ndio mji uliobeba miji yote hii.
Oho, kumbe.
Itigi ndio wilaya ambayo imebeba eneo lote hili, ni Itigi. Kwa hiyo wakwambia unaenda Itigi, maana pota hapa ni Itigi. Singida ni mkoa, kwa hiyo pota hapa ni Singida.
Haleluya.
Kwa hiyo nikisema hapa Singida, akili yako isikwambie Singida, mbona Singida ni kule, mbona Itigi ni kule, mbona Mitundu ni kule. Kwa hiyo pia niwasaidie. Kuna wakati nasema hapa Mitundu kwa makusudi.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu nisaidie kidogo. Hii ni dini yangu ndugu yangu.
Eh?
Hii ni dini yangu.
Hiyo ni dini yako, nataka utoe sadaka. Unataka utoe sadaka? Haya, Mungu akubariki. Leta.
Baisikeli yangu itadondoka.
Oho.
Sogea, sogea na baisikeli yako.
Nipe la Makatoliki iko.
Haya.
Tunadanganya danganywa nini nini.
Mnadanganya danganya mwanangu.
Tunadanganywa baba. Mimi yani dini yangu ilikuwa Nkinga.
Eh.
Dini yangu ilikuwa Nkinga. Huko huko ndio nilisali kuja huku. Kesho kanisa kabisa, kanisa Afrika. Hamna. Niko maporini huko. Niko maporini.
Sasa ujage hapa. Ujage hapa kusali.
Muulize sehemu gani? Muulize sehemu gani tumpate mimi.
Uko sema
Nani nusu? Nusu ya maporini kule.
Misu sehemu gani misu hiyo? Misu sehemu gani pale?
Unafahamu kwenye senta? Kidogo tu upande huu.
Mzee nani?
Chaingi lakini navyo itu.
unaitwa nani?
Chaingi huko.
Unaitwa Shaingi.
Imekufa ingine.
Imekufa nyingine.
Ina maana nikifika pale ni hii Misu Center sawa eh?
Eh.
Kuna yule mama mnene mnene anapenda kuendesha pikipiki ambaye sio suruali ya vitenge.
Nani? Wa vitenge. Sawa.
Wanauza mapombe pale kwake.
Oh, wow.
Chini kidogo. Misu si hapa Misu.
Yuko tu nani mganga mmoja. Mganga mmoja anaitwa nani?
Pale maeneo yale yale.
Yuko mganga mmoja, yaani mganga wa sindano hivi. Rebecca.
Rebecca namuona rafiki yangu.
Rebecca mnamfahamu?
Ana kabeskeli kana kili hapa mbele.
So okay. Kanjia ka pita kwa nyumba yake uende.
Kwa mzee nani? Kwa mzee nani?
Nani?
Wewe ni kwa nani?
Chaingi.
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 Jina langu mashari sababu kabisa.
Okay, sawa.
Basi nimekupata.
Sasa watakufuata bila shaka utasali kwa namna ambayo hautadanganywa sasa.
Nitakufuata baba.
Yaani nilichomewa na Biblia zangu jamani. Yaani Mwenyezi Mungu nalia.
Haya, sawa. Mwenyezi Mungu.
Yaani nalia Biblia zangu zimechoma moto.
Haya tutakusikiliza kwa utulivu sana.
Haya, asante baba.
Wekeni sadaka yake. Nimeipokea kwa sababu nimejua ametoa kwa moyo wa kuonyesha sijui nifanye nini kwa huyu Mungu. Kwa maneno machache tu haya niliyosikia. Sasa haijalishi kasikia kwa sauti gani, kwa namna gani, lakini nimepokea kwa sababu nimeona ndani yake ana shukrani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wazee kama hawa inaweza ikaja kuwa historia. Kuokoka kwake na kubadilika kwake inaweza ikaja kuwa historia. Na mwacha hivyo kwa sababu kiwango cha ufahamu wake kimekuwa ni hayo tu, atoe sadaka yake, lakini amesikiliza maneno machache, amefahamu kuokoka ni akili. Kuokoka ni kustawi. Kwa hiyo katika hali yoyote usifanye ibada ambazo zinakuacha siku zote ni ombaomba. Hapana, hapo kuna tatizo. Hapo sio ibada. Ibada lazima zibadilishe jina lako kwenye mji unaoishi. Ibada lazima zikutoe hapa Mitundu, hapa namba 4, hapa Itigi, hapa Singida, watu wasikuone walivyokuwa wanakuona. Ibada lazima zikufanye kuwa mwenye heri. Haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi ni wasi. Hudhuria sana ibada. Fanya sana ibada. Fanya sana maombi. Na kila unapofanya, fanya kwa lengo la kwamba nataka niwe na akili kuliko walio na akili. Nataka nipendeze kuliko wanaopendeza. Nataka nifanikiwe kuliko waliofanikiwa. Nataka niishi vizuri kuliko wanaoishi. Inawezekana. Kwa watu wa Mitundu wa namba 4 hapa msiofahamu, akina Ibrahimu sasa hivi mnakuta tu mara pikipiki, mara kakanisa kazuri. Sisi kwetu lazima vitu kwenda vizuri. Lazima sisi mambo kwenda vizuri. Kwa sababu Biblia imesema na Biblia imetaka hivyo. Na hiki kitabu ndo cha ukweli kuliko kitabu kingine chochote. Hiki kitabu hakidanganyi. Watu ambao wanatumia kitabu hiki hawafanikiwi, ni wale wanakitumia kwa maslahi yao, wanataka njia fupi.
Lakini kitabu hiki kimesema maandiko yaliyomo ndani yake yanaweza kukuhekimisha. Hata ukiyasoma, kikubwa tu uyasome kwa kuyafuata yanavyokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu isome hiyo nimalizie hapo. Timotheo wa kwanza sura 3:15 nadhani.
Timotheo wa kwanza sura ya 3.
Subiri. Haijafika ndani. No. Timotheo wa pili sura 3:15.
Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 15.
Imeandikwaje?
Anasema kwamba
Naam.
na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Ambayo Naam.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwawabidisha katika haki.
Na kuadibisha katika haki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, na kwamba tangu utoto umejua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu. Yanaweza kukufanya, kukuhekimisha manake kukufanya kila unalolifanya liwe sahihi. Hekima ni kufanya jambo sahihi. Maandiko matakatifu kazi yake ni kukuhekimisha ama kukufanya kila maamuzi utakayofanya yawe sahihi. Wala sio kushika maandiko ili ubishane na Wasabato au na wa EAGT au na wa TAG au na mashahidi wa Yehova. Hapana.
Na Waislamu.
Mwambie jirani yako tunayashika maandiko ili yatuhekimishe. Na kuhekimishwa maana yake ni kila maamuzi utakayoyafanya yawe sahihi. Na ukifanya maamuzi sahihi, mambo yako yatakuwa sahihi. Kwa hiyo kazi ya maandiko sio kubishana na masabato.
Na Waislamu.
Kwa hiyo katika moja mtu ambaye hawezi kubishana na wasabato, mashahidi wala Waislamu, mimi hapa. Wanashangaga, watu wanasema wameweka kikao Waislamu na Wakristo wanabishana kuhusu Biblia na Qur'an, kipi kitabu cha kweli? Sasa mnabishania nini? Mimi naweza nikasema wewe achana na vitabu vyote, vitabu weka chini. Kati ya mimi na wewe nani anaonekana vizuri?
Aha.
Kati ya mimi na wewe nani anaendelea vizuri? Huyu anaendelea vizuri ndio tufuate kitabu chake. Finish. Kwa sababu vitabu vyote hivi kuna watu wanakula na kuendesha maisha kwa hila ya vitabu hivi. Kwa nini mwanze kubishania kitabu kati ya Isa na Muhammad nani nabii wa kweli? Hayo tuachane nao. Hao watu wajui hivyo vitabu tumeandikiwa tu vimekuja juzi. Na hatujui Muhammad alitokea wapi, alifia wapi na kilikuwaje. Ni stori za kuandikiwa tu na kuhadisiwa. Afadhali tungesema kati ya Magufuli ambaye tumemwona juzi hapa.
Baba
Akina Muhammad na akina Isa wa zamani ambao hatujui hata walikuwaje, tumeandikiwa tu huko, walikuwa kule Kapernaumu, walikuwa kule Bethlehem. Ili tujue kati ya Isa na Muhammad nani bora.
Hatujui walikuwa wazungu
Hebu tuone maisha yangu na ya kwako, nani maisha bora. Mwenye maisha ya kueleweka ndio tumfuate, na tutafuata na kitabu anachokifuata. Na ndio maana mimi ngoja niwaambie, kuna mahala huwa ninawapongeza Waislamu kuliko Wakristo. Kuna mahala Waislamu ni waaminifu kuliko Wakristo. Wanasemaga afadhali usali hiyo dini itakayokufanya uwe mwaminifu hivyo kuliko miongo miongo tuna mihuni ya barabarani. Mimi sio mtu wa kupigia debe kitu ambacho hakiwasaidii watu na faida ionekane. Ili niweze kushindania tu. Mkristo ndio bora, dini bora. Wako wapi Wakristo wenyewe ambao dini bora? Wako wapi?
walio bora sasa wamepauka.
Wamejaa madeni tu kila kona. Wakati mwingine ni afadhali umkopeshe Muislamu atakulipa kuliko Mkristo.
Ngoja uelewe, mimi sihubiri ujinga. Sihubiri ujinga, sijaja kuhubiri dini. Ninahubiri kitabu kinachoweza kufanya ukawa na akili kuliko wenye akili. Biblia sio kitabu cha kushindania na cha kuulizana maswali ya kijinga. Dini yetu ni bora kuliko ya kwenu.
Sawa.
Sisi tunafunga kilemba, sisi tunasali Jumamosi.
Navaa sketi za malinda.
Pale tulipolala jana, pale tunapolala pale upande wa nyuma kuna kanisa la Wasabato. Kila mara tulikuwa Sabato, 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 siku ya saba, Sabato, Sabato. Nikasema Wasabato mwisho wenu ni mimi tu. Mimi kila tunapokutana nakwambia aya, wewe unayesali Sabato wewe ndio sawa, wewe ndio sahihi, wewe ndio wa kweli. Ila tutoke kwenye Sabato tuje kilicholengwa. Ukisali Sabato kitakutokea nini?
Kweli kweli kweli.
Kwa sababu moja ya kazi ya kusali, Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Moja ya kazi ya kusali ni kuwa na afya. Hiyo Sabato kama ni ya kweli inakusaidiaje kuwa na afya? Mimi huyu Yesu ambaye sisali Jumamosi ni Yesu ambaye katoa malaria za mara kwa mara kwenye mwili wangu, katoa vidonda vya tumbo kwenye mwili wangu, katoa miguu kwa kamoto, kaponya watu macho. Huyu Yesu. Kwa hiyo mimi simfuati Yesu wa Sabato, mimi namfuata Yesu anayeponya, kwa sababu Yesu aliyekuja hakuja kuleta Sabato. Kwa taarifa yako, hata Biblia imeandika alikuja kuvunja Sabato.
Oho.
Ukisoma haya maandiko tu vizuri utaona kila majibu ya Mungu. Huyu hatumhukumu kwa sababu kajiita mwana wa Mungu tu, bali kwa sababu pia kaivunja Sabato. Siku ya Sabato yeye akawa anaponya watu, siku ya Sabato anavunja masuke.
Amina.
Anasema wewe si siku ya Sabato, anasema mimi ndo Bwana wa Sabato.
Amina.
Sabato sio siku, Sabato ni mimi. Sabato ni mapumziko. Mlikuwa mnapumzika Jumamosi tu. Sasa hivi mimi nataka muwe mnapumzika kila siku.
Haleluya.
Mlikuwa mnapumzika mili mnakaa, lakini roho zinazunguka barabarani, zinatoa jasho mitaani.
Kweli kabisa.
Sasa hivi nataka roho ipumzike, mili itembee. Kwa sababu roho ikipumzika, mambo yako yamepumzika, maisha yako yamepumzika, hali yako imepumzika. Kuliko unalikalisha ni mwili, lakini roho inatoa jasho. Iko inakimbia sokoni imebeba matikiti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiona kote huku nasema haya, hapana, tusome. Isema andika siku ya Sabato uitakase. Achana nayo. Siku ya Sabato inakusaidiaje? Mimi sio msabato. Naandika kitabu cha maombi mengi. Wa Sabato mnasema kitabu hiki aliyekiandika sio mwanadamu wa kawaida. Kwa nini? Nayatoa wapi? Kwa sababu mimi kitabu cha maombi mengi wa Sabato anakitumia. Kitabu cha vyama vya kufa na kuzikana wa Sabato anakitumia.
Na nimewauzia.
Kitabu cha kutubu wa Sabato anakitumia. Ni vitabu vyangu vyote ninavyoandika na injili ninazohubiri kwenye mitandao, wasikilizaji wakubwa wanaosikiliza ni Wasabato.
Kweli kinapita rahisi.
Na wanasema ukimfuata na kumsikiliza mhubiri huyu kweli utapona.
Kweli kweli pasta. Kweli pasta kweli.
Haleluya. Na mamia kwa maelfu ya Wasabato wamebadilisha hata usabato wakisema ala, kumbe unaweza, kumbe mtu wa Mungu ni yule aliye na Bwana wa Sabato, si anayeabudu siku ya Sabato.
Kweli, amina. Hilo neno. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo maandiko haya msiyashike ili mubishane na watiaji. Wewe nimwambia kile Ibrahim, msiwe na wingi wa maandiko. Nyie semeni vile ambavyo mnanunua tu pikipiki kwa namna ambayo haikuwa rahisi. Semeni vizuri vile ambavyo mnatupikia tu gesi ambayo haikuwa rahisi. Semeni vile mnavyopona magonjwa ambavyo haikuwa rahisi. Yaani nyie semeni tu yale mnayoyafanya na yanavyofanyika. Hata msijitetee, hatujui kusoma wala kuandika.
Kwani kanisa limesema linafundisha kusoma wala kuandika? Kazi ya kanisa sio kufundisha kusoma wala kuandika. Kazi ya kanisa ni kuacha dhambi, na dhambi ni kufanya kinyume cha ulivyotakiwa kufanya. Dhambi ni kufanya mambo yanayoleta hasara kwenye maisha yako. Haki ni kufanya mambo yanayopelekea uzima, heshima, mafanikio mbele yako. Kwa hiyo haki sio kitu cha kujinyima na kujitesa ili utende haki. Haki ni kufanya mambo ambayo yanapelekea ustawi, ufanikiwe na uwe na afya. Kwa hiyo msibishane na mtu yoyote. Dini yetu ya EAGT sisi ndio nzuri. Hawa wanaosema wanakuja kufanya mkutano, tutafunika mayote. Hakuna, sisi hatushindani na mtu. Hata wakija hapa wajue sisi hatushindani na mtu kwa maandiko. Nyie hubirini, sema sisi kanisa zuri, sisi kanisa kubwa, sisi tutawalingishia mafanikio na maendeleo. Nyie mtakusanyika, mtakuwa 5,000 hapa, sisi tutakuwa watatu, wote 5,000 mtakuwa mnatamani maisha.
Kweli baba.
Kwa sababu mwisho wa siku hatuli wingi wetu.
Naam.
Mwisho wa siku hatuli kwa sababu pamenoga. Mwisho wa siku kinacholiwa ni kilichoko nyumbani. Bwana asifiwe. Mimi nikwambie hakuna mtu anaweza kushindana na mafanikio. Wewe umekanyagia lilaba liko hivi. Wale waliokuja ni waongo, sisi ni wa kweli. Hakuna mtu atakayeelewa. Kila mtu atakayekuwa anaangalia sema we, wenzako walivaa viatu vilinyooka. Wenzako walivaa vizuri, walipendeza. Wenzako hata tusura tulikuwa tunaongea wameokoka. Wewe ona tu walioko pembeni hapo utafikiri misukule unaenda kuichapa fimbo, utafikiri misukule. Kwa Yesu kuna raha. Ukiangalia wawili watatu walio pembeni hapo utafikiri misukule imetoka kuchapa fimbo kulishwa pumba. Utafikiri misukule imetoka kulishwa pumba. Nataka nikwambie hakuna mtu anayeweza akasimama na mtu wa neno la Mungu kweli kweli akajilinganisha naye. Nataka kuhakikishia sisi hapa hatujaja kushindana na mtu. Hatujaja kushindana na EAGT, hatujaja kushindana na TAG, hatujaja kushindana na Waislamu, hatujaja kushindana na Wamoraviani. Hapa tumekuja kuwaonyesha watu maandiko na kazi yake, kwamba Biblia itakiwa unavyoibeba ikusaidie. Si unalibeba tu linakuumiza tu kwenye mkoba kila siku umebeba Biblia. Kila siku ukifika unachekwa na mafungu ya 10 unaenda kukabidhi. Biblia ndio imesema chukua masadaka unaenda. Biblia ndio imesema. Biblia haijataka watu wafilisike. Biblia imetaka watu wastaarabike. Biblia inataka watu wafanikiwe. Biblia inataka watu wastawi kila wanako kwenda. Kuna sisi tunye. Wala msishindane na mtu hapa. Wala msibishane na mtu hapa. Mtu abishane na maendeleo yenu. Mtu abishane na ustawi wenu. Mtu abishane na akili yenu. Akisema kanisani kwetu Pentecost Redeemed ni kuzuri, sema kweli kanisani kwenu ni kuzuri. Lakini mimi na Yesu wangu maisha ni mazuri. Wewe mwambie mimi uzuri wa Yesu wangu ni ustawi wa maisha yangu. Atanyamaza. Uzuri wa Yesu wangu ni afya nilionayo. Nilikuwa na vidonda vya tumbo, sasa vimepona. Nilikuwa na umwa umwa, sasa nimepona. Nilikuwa na minywa usiku, sasa siminywi. Unasemaje? Kanisa lako ni nzuri, lakini mimi Yesu wangu amenifanya niwe hivi. Yesu wangu amenifanya natumia gesi nyumbani. Yesu wangu amenifanya niwe na tuhela utumfukoni. Kweli mimi kanisa langu ni baya. Unakuja vitu vingine ili mtu akatisha maneno, usianze ni zuri la kwangu, zuri la kwangu, zuri. Hamna. Sisi kanisa letu zuri. La kwenu ni zuri. La kwenu ni zuri.
Nimeliona
sana. Ila la kwetu mimi nina afya na Yesu wangu. Mimi na ibada, nimejenga kanyumba kale, ndio maana nashangaa. Mimi na ibada, nakula chakula vizuri. Mimi na ibada ninazofanya, ndoa yangu imetulia. Mimi na ibada ninayofanya, ujana wangu umetulia. Mimi na ibada ninayofanya, ubinti wangu umetulia. Bila shaka hata wewe mwenyewe unaona naonekana nina heri mbele. Una bahati tu, kuna wanaokusaidia unasema hapana. Ndio maana nimesema ungempata Yesu niliye naye, kwa sababu sina mdhamini mwingine, mdhamini ni Yesu pekee. Mungu abariki sana. Naamini jioni inabidi pachimbike tena, ili tuweze kufanya ibada ya mwisho jioni ya leo, tukabariki tena watu wa Mungu. Naomba usome juu, usome juu, tukaimbe wimbo wa kuabudu kidogo, tuimbe wimbo wa kuabudu kidogo, na ukamwombe Mungu kwa Mungu na kuomba sasa kwa ibada nitakazokuwa nafanya zisababishe niwe na akili, zisababishe nistawi. Huo ndio utakuwa uhalisia wa kwamba nafanya ibada zisizo na majuto. Unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana, Bwana mchungaji mwema, rafiki mwema, Ebeneza, Bwana, wewe Baba, Jehova, rafiki wa kweli Baba, rafiki wa kweli Baba, rafiki wa kweli Baba, Bwana Mungu wetu sisi, Bwana Jehova Shama, Jehova Nisi, wewe Bwana mchungaji mwema, rafiki mwema, Bwana rafiki mwema, rafiki mwema, Bwana. Mwambie Baba, ibada ninazofanya zikanifanya niwe na akili, niwe na ustawi. Ibada nitakazofanya kila siku zikanifanya niwe na akili. Usiogope kuomba, usiogope kuomba, kwa sababu hata waganga wa kienyeji wanapofanya mambo yao wanafanya hadharani. Mwambie Bwana, ibada nitakazozifanya, ibada ninazotaka nifanye sasa, zinifanye niwe na akili, zinifanye niwe na ustawi. Kila niendako nifanikiwe, kila niendako nifanikiwe. Maandiko yako haya yaniongoze, yanihekimishe, yaniadibishe katika jina la Yesu. Ibada nitakazozifanya sasa, ibada nitakazofanya sasa. Hebu omba, nisikie watu wanaomba, nisikie watu wanaomba. Kama ukiangalia watu wanakuchanganya, hebu simama mahali, fumba macho yako, omba, mwambie Baba, ibada nitakazozifanya zinifanye niwe na akili, zinifanye niwe na ustawi, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu omba, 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 omba. Kama ukiangalia watu wanakuchanganya, fumba macho. Ukiangalia, ukiona kuna watu wanakuangalia wanakuchanganya, fumba macho, fumba macho, simama tu sehemu moja, ufumbe macho, mwambie Bwana uliye hai, mwambie Jehova uliye hai, ibada ninazofanya zinifanye sasa nistawi. Kama umewahi kufanya ibada zingine zote ambazo zilikuacha umechoka, mwambie Baba, zile ibada nilizofanya hazikusaidia hapa nilipofika, lakini sasa nataka nifanye ibada zitakazoponya mwili, zitakazoponya maisha yangu, zitakazofanya nistawi, zitakazojaza uzima, zitakazojaza maarifa, zitakazojaza uzima, zitakazojaza maarifa, zitakazojaza nguvu, zitakazonifanya nistawi kila niendako kwa damu ya Yesu, kila niendako kwa jina la Yesu. Mwambie Baba, sasa nataka niwe nasoma Biblia ili niongoze katika mafanikio, ili niongoze katika ustawi, katika jina la Yesu, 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 Yesu wa Nazareti, naomba kuanzia sasa nifanye ibada zitakazofanya nistawi. Nifanye ibada zitakazofanya nistawi, nifanye ibada zitakazofanya nistawi, nifanye ibada zitakazofanya nistawi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kataa ibada ambazo zinakuacha umechoka, zinaacha mambo yako yameharibika. Mwambie Baba, hapana, hapana, naomba sasa unisaidie nifanye ibada zitakazotengeneza mambo